Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo nimeenda kuwaletea recipe rahisi sana, either ya breakfast ama ya dinner. Natumai mtaipenda na mtaijaribu. Na recipe yetu kama mnavyoona leo, mahitaji yetu ni mayai na tomato peke yake. Utakata tomato zako kama navyokata zangu hapo, na kama unataka kutumia hii recipe basi angalia kwako kwa watu wangapi, wawili, watatu. Unaweza pia kutumia tomato moja na mayai mawili, hakuna shida. Chukua pani yako, weka ghee. Mimi nimeweka ghee, na kama hauna ghee unaweza kuweka mafuta ama bata. Unaweka kijiko kimoja kikubwa. Tunaweka hivi kwa sababu ya tomato ziweze kuiva. Weka tomato zako, nikimaanisha unazipanga vizuri kama navyopanga zangu hapo. Na hakikisha unazipanga vizuri, na wakati umezipanga ama wakati umemaliza utafinika na uendelee kwa kuvunja mayai yako. Mimi nimevunja mayai mawili. Baada ya kuvunja utaweka spices, na spices sio lazima, unaweza kuweka chumvi peke yake, lakini ni bora ukaweka kama pilipili manga kidogo kidogo tu na chumvi ukaweka, alafu ukachapa mayai yako vizuri ya chape, na kadri unavyochapa yani yakifura ndio yai lako linakuwa lina nyama nyama ama linakuwa fluffy. Natumai mmenifahamu. Baada ya hapo utaangalia zile tomato zako zimefikia wapi. Alafu pia huku kwa tomato tunafaa tunyunyizie chumvi na pilipili manga kidogo tu. Yani nikimaanisha kunyunyizia, unachukua mkononi kidogo alafu unanyunyizia, yani you spread eh? Kwa hivyo baada ya hivyo tunafanya hivyo ili tomato zetu ziingie ladha na zitapata ladha nzuri. Unajua tomato kuna watu hawali hivi hivi. Kwa hivyo ikiwa na chumvi na pilipili manga at least itakuwa na utamu fulani. Kwa hivyo baada ya hapo utafinika tena kidogo, alafu utaendelea na hatua nyingine ambayo ni ya kumimina mchanganyiko wetu wa mayai. Kama mnavyoona hapo nimemimina sasa mayai yetu. Utaacha yapikike kwa muda kama wa dakika 1 mpaka 2 hivi. Moto usiwe mkali sana maanake atashika. Na kama kuna mahali pako wazi hapajapata huo mchanganyiko, basi hakikisha unasambaza hadi inafika. Kwa hivyo utafinika, alafu uache mpaka ukauke juu vizuri. Unaweza kugeuza, lakini kama utakusumbua usigeuze. Mimi niligeuza kwa kutumia sahani, lakini sio lazima kugeuza kwa kutumia sahani. Unaweza usigeuze na likawa liko tayari, likawa limeiva. Kila mtu ana mambo yake, wengine hata wanapenda yani lisiive kabisa. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na pia hii ni tamu sana ukila na mkate ama mahamri ama chapati. Thank you. Bye bye.